I'll be alright.
Kenyan TikTokers, thank you and congratulations. Tunawashukuru sana. As Kenyans we are happy. And this is what we want sisi kama Wakenya. Hii ndio ile inaitwa umoja. This is the unity which we need as Kenyans. My good people, if you don't know Kaluma Boy, Kaluma Boy huyu ni kijana mdogo sana. Hata ukimuona kwa hiyo video nimetangulia kuweka hapo, ni kijana mdogo sana. Hata ukimwangalia kutoka kwa uso, si mtu mkubwa, ni kijana mdogo sana. Lakini yale mambo ambayo anapitia ni machungu sana. He's a very young man from Othaya, Nyeri County. Huyu kijana, it's now a very long period of time, ameonekana akihangaika na babake mzazi. Sasa kaa vizuri, sikiza hii video hadi mwisho niweze kukuelezea. This young man mwenye amejiita Kaluma Boy huko TikTok ni kijana ambaye amejitahidi sana. Amekuwa akipost, unaona akienda kuchuna chai, anang'ang'ana, ako na babake, babake ako na stroke, babake ni mgonjwa, hawezi akatembea, hawezi akaenda chooni. So kila kitu, mahitaji yote inamtegemea Kaluma Boy. But I like this young man, Kaluma Boy. Ni mtu mwenye amekuwa determined sana. Ni mtu mwenye amekuwa na imani. Mkiona hata nyimbo zenye amekuwa akichezesha huko TikTok, like alikuwa anajipea imani kuwa one day haya yote yataisha. One day I will be okay. Everything gonna be alright. Everything gonna be okay. So ni mtu alikuwa anajipea matumaini sana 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 kuwa atapata suluhisho ya haya yote one day one time. But finally kilio chake kikasikika huko mtandaoni TikTok, akaweza kutrend, watu wakaweza kumfanya akakuwa famous, akajulikana. Maana alikuwa anang'ang'ana sana, alikuwa anatengeneza video, anaambia watu jamani, tag hata Oga Obinna afike hapa, tag hata fulani, au watu wenye wako na umaarufu kwa mtandao. Alikuwa anatamani sana angalau au watu waweze kupata hata video yake, waweze kumsaidia. But my good people, they say God's time is the best. God's time is the best. Now in the weekend, the TikTokers had arranged, wakapanga vizuri na ikapangika. Wakaamua kuwa we are going one by one to Othaya, Nyeri to assist this young man, maana kilio chake amelia na kimesikika. My good people, hauwezi amini. Angalia kwanza hii video.
Haya, before Kaluma aongee, Kaluma hawezi ongea kama
Yes, people were many, watu walikuwa wengi, watu ilikuwa ni kama ni mkutano ya siasa, lakini si siasa. And I like the happiness they brought to this family, the happiness of this young man. Aliweza kufurahi, aliweza kukuwa na furaha na kile kilio amekuwa akilia na babake kikaweza kupotea. The TikTokers, they decided that we are a family and they have to do that one as a family. Watu walifika kule, watu wakafika na roho moja, kila mtu na roho moja, kila mtu akiwa amejiaminia, hata kama ni mwenye alikuwa na tano yake alifika pale na tano yake.
But watu walijitahidi, walitafuta pesa, ilichangwa more than 3 million Kenyan shillings. Congratulations, TikTokers. Let God continue blessing you. Mungu aendelee kuwabariki. Mahali mlitoa sirudi double. Yes, maana hata mimi huyu ni kijana, ukimwona ni kijana mdogo na ni kijana amejituma sana. Ana deserve that one. Yes, she deserves that one. Maana amekuwa akitamani sana aweze kusaidiwa. Ukiona video mingi alikuwa tu anasema tafadhali jaribu kutagi hii video yangu iweze kutembea, ifikie hata Oga Obinna, ifikie hata Eric Omondi, ifikie hata Bahati, ili hata mimi niweze kusaidiwa. But little did he knew that God's time is the best. Anyway, let's continue praying for this family. Tuendelee kuombea Baba Kaluma akienda kupata matibabu aweze kupona na tuweze kufurahia ile furaha yenye Kaluma alikuwa nayo ile siku, iendelee hivyo hivyo hivyo. Anyway, TikTokers, they are again planning on 26. We are going to help another one who needs our help so much. Kuna mtoto ni mgonjwa na amekuwa mgonjwa for a very long period of time. And that's where we are going. Then from there, ndio hii video yenye nilikuwa nimewatengenezea. From there, that is the next one for TikTokers. They are planning to build hospitals in Kenya zenye huduma ni free. So my good people, as you see the work of TikTokers, it's a very good work. Let's continue praying for them. Waendelee kuwa na such good spirit, maana kuna watu wengi wamesaidia. Kama wewe umewahi kuwa TikTok, unaweza kuwa unajua vile TikTokers tunafanya kazi. Watu wamesaidiwa ni wengi na wenye pia wanahitaji msaada ni wengi. So if wewe ni mmoja wa wale unataka msaada, don't give up. Your time will come. Let's just pray for these ones. Tuombee huyu mzee apate matibabu, aweze kupona. And anyway, my good people, niwekee like yako hapo. Na kama hujani subscribe pia, subscribe for me because I'm coming with another hot video. The video of a one Kenyan girl, Kenyan lady mwenye alienda kujilipia mahali kwao. Don't miss that one. I'm coming with that video here. So subscribe, weka hapo notification on iweze kukuletea na ileta hapa hapa. Nawapenda sana.